Baada ya Anduthi na BONDITA kurejea nyumbani, hakika zanunuliwa bindi sio chini ya 50 kuhakikisha upendo wa BONDITA pamoja na Anduthi unaimarika zaidi. Lakini jambo hilo halikumfurahisha kabisa Sampurna. Basi upande wa pili Manu anakuja nyumbani, lakini ba mkubwa tayari ameshafanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba Manu anaolewa. Jambo hilo linamshangaza sana Anduthi, kwani hakutegemea kukutana na ugeni kama huo. Sasa kabla hatujasonga mbele kujua yote yaliyojiri katika episode ya leo, ni kusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Yes, tuanzie nyumbani kwa kina Anduthi akiwa ameingia tu, lakini uso kwa uso anakutana na Manu, lakini anamwambia Manu, lakini kabla hajamaliza mazungumzo, ba mkubwa anatokea na kumwambia Anduthi kwamba mimi ndo nimemuita hapa, na baada ya mambo yote hayo tayari maandalizi ya mume wake yameshafanyika, hivyo upande wa mume wanakuja kutoa mahari. Jambo hilo lilimshangaza sana Anduthi, kwani ni jambo jipya kabisa masikioni mwake, lakini pia hakutegemea kama ba mkubwa atafanya jambo kama hilo, na kumwambia kwamba mimi ndiye ambaye nimemwita hapa na tayari familia ya bwana harusi inakuja kwa ajili ya kutoa mahari. Lakini sio mahari tu, pamoja na kupanga ndoa ya Manu. Sasa upande wa pili wa BONDITA akiwa katika mambo yake na mizunguko yake kujipamba hapa na pale, basi anakumbuka sauti ambayo ilimwambia usisahau kumkumbusha mume wako akupake hiyo bindi ya mazinga hombwe. Jambo hilo BONDITA anakaa nalo sana kichwani, huku akihakikisha kwamba analifanyia kazi, kwani huenda ikawa ni ushauri mzuri, na bindi hiyo unaambiwa ni bindi ambayo inasaidia kuimarisha upendo kati ya mume na mke. Sasa wakiwa wamekaa zao sebleni, BONDITA pamoja na wakili msomi wakiwa wanafanya mambo yao ya hapa na pale, lakini tayari ndo ule muda ambao BONDITA anautumia vizuri kuhakikisha kwamba mumewe anampaka ile bindi ya mazinga hombwe ambayo tayari inaambiwa ni ya kuimarisha upendo kati ya mume na mke. Ghafla Sampurna anatokea na kumwambia ngoja, na kumwambia amenunua hiyo pakti ya bindi ambayo inasaidia upendo kati yako wewe na mume yako. Huku BONDITA akiwa anashangaa sana kwa nini Sampurna anaingilia upendo wao kati yake yeye na Anduthi, lakini hiyo haikumshtua sana. Basi waliamua kumsikiliza kwamba Sampurna analipi jipya la kuambia, baada ya kumwambia kwamba hiyo bindi ni ya kuimarisha upendo na sio kwamba ilinunuliwa pakti moja, alinunua pakti zaidi ya 50. Basi Anduthi anashangaa sana kwamba kwa nini zilinunuliwa pakti nyingi hivyo, lakini Sampurna anamwambia shika, soma hili gazeti. Kulikuwa huenda ikawa kuna jambo la kujifunza ndani ya gazeti hilo juu ya bindi, au je, ilikuwa ni nini ambayo ilikuwa imeandikwa juu ya gazeti hilo kuhusiana na hiyo bindi? Lakini tukumbuke tu kwamba baada ya BONDITA kusikia kwamba Manu anaolewa, basi alifurahi sana. Sijui ni kwa nini alifurahi, huku wakili msomi yeye akiwa anashangaa kwamba ni nini kinachoendelea na kwa nini ba mkubwa ameamua kufanya vile, huku BONDITA yeye anafurahi tena akishangilia kabisa. Je, huenda kawa kulikuwa kuna mahusiano kati ya wakili msomi pamoja na Manu au la? Basi upande wa pili Sampurna anaendelea na mambo yake kwa sababu hakufurahishwa sana na kitendo cha wakili msomi pamoja na BONDITA kurejea tena nyumbani kwao, hivyo bado ana vitimbwi na anachokifanya ni kuhakikisha kwamba anaendelea tu kumgombanisha BONDITA pamoja na wakili msomi kama ilivyo ada na kama alivyotumwa na wazazi wake toka mwanzo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake ya kumharibia BONDITA. Sasa bado anaendelea, tunaona hata pale alipo Alipoleta ile gazeti ya Bindi, huenda kawa kuna jambo ambalo linaweza likaleta utengano kati ya wakili msomi pamoja na Bondita. Yes, lakini kwa upande wa pili pia tunamuona Manu tayari mahari na wakwe wameshaandaliwa na siku ya harusi imeshapangwa tayari kwamba tayari Manu anaenda kuolewa. Je, ni nini kitatokea kama Manu ataolewa? Na kwa nini wakili msomi alishangaa sana baada ya kupewa taarifa hizo kwamba mume Manu anakuja kupangiwa siku ya harusi? Je, kulikuwa kuna nini kinachoendelea kati ya Manu na wakili msomi? Sasa upande wa Sampurna bado mambo yake hayajaisha, hivyo tunaendelea kumsubiria kwamba ni nini atakachokifanya raundi hii, lakini tunaona upendo wa Sampurna na mume wake bado unaendelea kwa sababu alishaambiwa tayari yeye ni mke halali wa babake na Anduthi, hivyo bado upendo unaendelea. Lakini upendo uliopo kati ya wakili msomi pamoja na Bondita kwa sasa ni upendo ambao kamwe huwezi kuwatenganisha. Wanapendana sana na maisha yao yanaenda vizuri. Sasa nikusihi tu wewe ambaye hukupata episode zilizopita au zinazoendelea, fanya kitendo kizuri kabisa cha kuungana nasi kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwapata update zetu za kila siku muda sana katika huu ndani ya Kulfi Online TV. Bye bye.